Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Siasa ya Kenya ni ngumu kuielewa na politics is dynamic, it keeps on changing time to time, so there is no way you can predict kama hii itafanyika ama hii haiwezi fanyika. Na kufikia sasa vile tunapoenda hewani, wabunge katika bunge la kitaifa wanaendelea kujadiliana ikiwa watamuondoa afisini naibu rais Rigathi Gachagua, ikiwa wanaenda kumwachilia huru aendelee kufanya kazi. Sasa hivi mjadala ndio huo unaendelea katika bunge la kitaifa, lakini baada ya mazungumzo ambayo yalifanywa hiyo jana na naibu rais Rigathi Gachagua, wengi baadhi ya wabunge na hata Wakenya walipokea habari hiyo kwa njia tofauti tofauti. Mazungumzo ya Rigathi Gachagua yameleta hisia mbalimbali kutoka kwa wabunge na hata kutoka kwa wananchi, wengi wakisema Gachagua wacha aendelee kusema ukweli, kwa sababu wengi wamejua yale ambayo hayakuwa yanajulikana yakiendelea katika serikali ya Kenya Kwanza. Sasa inaonekana ni pigo kubwa, kwa sababu hakuna mswada wa kumng'atua mamlakani naibu rais kufika katika bunge la kitaifa pasipokuwa na idhini ya rais. Kumaanisha mswada ambao unaendelea kujadiliwa katika bunge la kitaifa uliweza kutiwa sahihi na rais ili ukaweze kuendelea. Unajua sasa Ruto ndiye angemuokoa Rigathi Gachagua, lakini ametulia, kumaanisha hata yeye anaunga mkono Rigathi Gachagua akaweze kuondolewa. Lakini mazungumzo ya Rigathi Gachagua jana yamefanya baadhi ya wabunge kuamua kivingine. Wamegeuka pendekezo la mswada ambao uliwasilishwa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua. Kabla niendelee kukueleza ni mbunge yupi ama ni viongozi akina nani wamesema sasa hawataenda kupiga kura kuunga mkono Rigathi Gachagua kung'atuliwa mamlakani. Ikiwa unatazama na hauja subscribe na kupembeleza tu na kuomba kwa heshima na unyenyekevu ukaweze kusubscribe. Kuna kidude kimeandikwa subscribe hapa chini, bonyeza hicho kidude na kando yake kuna kengele. Bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Unaweza tupea a like ama thumbs up na sambaza kanda hii kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Karibu ili tuendelee na uchanganuzi wa siku ya leo. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Saboti Caleb Amisi katika mtandao wake wa X, unajua hapo zamani tulikuwa tunasema mtandao wa Twitter, lakini sasa hivi ni X. Aliandika akasema kwamba sasa kuna yale ambayo tumejua yanaendelea katika serikali ya Kenya Kwanza, kumaanisha vyama vyote ambavyo viliunga mkono uundaji wa muungano wa Kenya Kwanza kulikuwa na makubaliano fulani. Maana siri hii iliweza kufichuliwa na Rigathi Gachagua jana wakati alipokuwa anazungumzia vyombo vya habari. Sasa amesema ya kwamba hoja ya kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua haitakuwa na uzito ikiwa serikali iliyopo kwa sasa hivi haijatimiza ahadi zile ambazo ilitoa kwa vyama vya kisiasa na sehemu zingine. Sasa ametaka asilimia 30 katika eneo la magharibi likaweze kutimizwa, na amesema kwamba kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua si suluhisho kwa sababu Kenya inataka maendeleo, na amekuwa akipigania baadhi ya barabara zikaweze kujengwa katika eneo lake na kutoka, lakini kufikia sasa hakuna lolote ambalo linaendelea.
Kwani wale ambao wako na hisa serikalini wanaendelea kunufaika, ingawa wengine wanaendelea kupitia mambo ambayo ni magumu. Siri inaendelea kujulikana. Sasa vile huyu amezungumza na yeye akasema kama yeye binafsi mbunge amekubali msamaha wa Rigathi Gachagua, so expect Caleb Amisi kupiga no, ingawa angepiga yes. Lakini sasa mazungumzo ya Rigathi Gachagua yameonyesha ishara tosha kwamba wabunge wengi wamebadilisha fikra zao sasa hivi, na Rigathi Gachagua akifika katika bunge la kitaifa ataenda kuzungumza mengi zaidi, kama kutawaka kuwake, maana yeye anasema ni mkweli, yeye anasema everything. Now I want to put this into perspective now. Point number one, it seems like members of parliament, they have not decided if at all they are going to support the impeachment motion. Kufikia sasa asilimia kubwa ya wabunge katika bunge la kitaifa hawajafanya uamuzi, hawajaamua ikiwa wataenda kupiga kura ya kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua ama wamwachilie. Lakini Gachagua akifika katika bunge la kitaifa, mazungumzo ambayo anaenda kuyatoa huenda yabadilishe wengi, na itakuwa ngumu, maana kuna baadhi ya viongozi ambao they are expecting Gachagua to be sent home today. Point number 2, Gachagua nimeangalia katika ushahidi ambao umetolewa katika bunge la kitaifa, ni moja tu naona nakubaliana nalo, mambo ya hisa naye alizungumza kwa kusema ukweli halisi wa mambo, lakini mengine sijaona evidence ya kutosha ambayo itahakikisha kwamba Rigathi Gachagua ameenda nyumbani. Na yale yote ambayo amekuwa akifanya, baadhi yao yalifanywa na Rais William Ruto wakati alikuwa the deputy president. Hata yeye mwenyewe alisema mimi na copy tu what William Ruto used to do. Sasa imefika wapi? Sasa mnataka kumng'atua mamlakani. Ni kugumu. Kwa mtazamo wangu, Rigathi Gachagua kwenda nyumbani ni vigumu, but is today we are going to see kama ataenda nyumbani ama atasalia mamlakani. Na Gachagua anaenda kuzungumza mengi. Sasa anaweza amua aseme liwe liwalo liwalo na liwe, wacha niseme everything. Na hata niliwaambia yule blogger naitwa Robert Alai, naye alisema ya kwamba amesikia fununu Rigathi Gachagua anaenda kumharibia sifa William Ruto katika bunge la kitaifa, kumaanisha imejulikana kuna mambo ambayo yamefichika mahali yanaenda kujulikana wakati Rigathi Gachagua atafika katika bunge la kitaifa. Tutajua mbivu na mbichi. Ikiwa hauja subscribe, mpenzi mtazamaji, na kuomba ukaweze kusubscribe, na kuna kidude cha kengele kiko hapo kando, naomba ukaweze kubonyeza ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ladies and gentlemen, people more than enough. Let's meet in the next video. Bye bye for now.